Na je, ni faida zipi sasa taasisi inazipata kwa kuunganisha mifumo yao kwenye mfumo wa GovESB?
Kwanza, kwa mwananchi wa kawaida itarahisishia utoaji huduma kwake, kwamba akifika kwenye ofisi moja ya serikali, basi kama taarifa zinahitajika ambazo ziko za ofisi nyingine, basi hizi zitaweza kupatikana pale na maamuzi yanaweza kufanyika haraka zaidi kuliko akija hapa basi aende akatafute na hizo taarifa nyingine alafu azilete hapa. Kwa hiyo ile itarahisisha utoaji huduma kwa wananchi na pia itapunguza usumbufu kwa wananchi, pia hata kuleta takwimu kwa serikali. Kwa hiyo serikali inaweza ikatengeneza au ikapata takwimu zake kwa urahisi zaidi.
Kuna faida kubwa sana, yani faida kubwa sana kwa taasisi za serikali, na hata ningetoa ushauri, kuna taasisi na nyingine za binafsi tungeweza pia wakaja mkazipokea. Natoa ushauri wangu kwa eGA wakafanya registration. Naweza katoa mfano, tuna mfumo wetu wa iWakili. Tunatakiwa tufanye integration, tungepitia kwenye GovESB kwa sababu kufanya integration na Tanganyika Law Society kwa ajili wakili anapomalizana na process za mahakama akawa ni wakili, lakini vile vile ni member wa Tanganyika Law Society. Kwa hiyo lazima na sisi huku before anapofanya updation, anapojiregister huku, kuna compliance lazima tucheke kwenye mfumo wa Tanganyika Law Society.
Faida kubwa ambayo tumeipata kupitia hiyo GovESB ambayo tunaipata ni kwamba inaturahisishia sisi tunapotaka kubadilishana na taarifa na taasisi yoyote iliyopo ndani ya GovESB. Kifupi ni kwamba tunapotaka kujiunga na taasisi zingine ilitulazimu sisi kutengeneza API, yaani mfumo mdogo ya kuunganisha taarifa, ya kubadilishana taarifa, ambapo kama tulikuwa tunahitaji kujiunga na taasisi nne, basi ilitulazimu sisi kutengeneza API tofauti nne ili tuweze kujiunga na taasisi hiyo. Lakini kwa GovESB tangu tulivyojiunga na hiyo, haitatulazimu kutengeneza tena API zingine ili tuweze kupata taarifa kupitia taasisi zingine.
Mara ya kwanza ilikuwa inabidi twende Baraza la Mitihani tujiunge peke yake, twende GPG tujiunge peke yake, lakini kupitia GovESB imetusaidia kwamba sasa tunaingia tu pale GovESB tunajiunga na hizi taasisi zote. Kwa hiyo kwetu sisi imetusaidia sasa tumeepuka ile duplication of efforts au kudurufu zile juhudi zetu. Tunaingia kule tunapata taarifa zote kwa pamoja. Imetusaidia pia kuongeza ile quality ya zile taarifa ambazo tunazipata. So tunapata taarifa kwa kiwango cha juu, lakini kwa uharaka zaidi baada ya kujiunga na GovESB.
Faida nyingine ya kuunganisha mifumo yetu na GovESB ni kupunguza ule muda wa kuunganisha mifumo, lakini kwa sababu unakuwa na njia moja tu ambayo unapitisha taarifa zako zote na unaweza kuona kila kitu ambacho yule unayetaka kuunganisha naye mfumo wako ili kubadilishana taarifa anachokitoa.
Lakini pia ziko faida ambazo tunategemea. Tuko kwenye maandalizi ya kufanya maunganisho wa mfumo wetu na mfumo wa Loans Board. Kwa hiyo unaweza ukaelewa swala la ada za wanafunzi linakuwaga ni changamoto, na hapa nyuma kabla hatujaunganisha ilikuwa lazima tuweze kubadilishana taarifa kwa njia ambayo ni ngumu kidogo. Sasa tunategemea baada ya kuwa tumeunganisha na mfumo wa Government ESB, taarifa za wanafunzi za pesa kutoka Loans Board kuja kwetu zitakuwa ni rahisi sana, na kwa kufanya hivyo tutaondolea wanafunzi usumbufu ambao ni mkubwa sana, lakini pia sisi kama taasisi kuchelewesha labda kwa namna moja au nyingine kupata zile taarifa pia litakuwa limeisha, kwa sababu taarifa zitakuwa zinabadilishana moja kwa moja kwenye mfumo. Kwa hiyo wanafunzi watapata pesa zao kwa wakati, then watapata muda sahihi wa kuweza kusoma na kuwapunguzia usumbufu ambao unawezekana ukawa ni tatizo.
Kuna faida za kitaalamu. Moja ya faida ya kitaalamu ni formatting. Maana yake sasa tutaenda kuwa na format ambayo inafahamika ndani ya serikali, watu wote tunaijua. Kwa sababu kipindi cha hapo, kwa mfano ukitaka kuunganisha na TCU analeta format yake, ukitaka kuunganisha na NECTA analeta format yake, ukitaka kuunganisha na NHIF analeta format yake. Lakini sasa hivi kwa sababu tutatumia GovESB, tutakuwa na standard ambayo kila mtu anatumia kuwasiliana na mifumo ile ya kiserikali. Kwa hiyo kazi itakuwa rahisi especially kwa wataalamu wetu ambao hatahitaji kujua TCU hivi ukitaka kuunganisha TCU unafanyaje au ikoje, au unataka kuunganisha NHIF ikoje. Ukishajua tu TCU ukiunganisha kupitia GovESB utaratibu ni uko hivi. Maanake ukitaka kuunganisha TCU, ukitaka kuunganisha NHIF na hiyo kila kitu inakuwa rahisi.
GovESB inatusaidia kwanza kupata taarifa za uhakika. Sisi tuna katika mojawapo ya wadau tunabadilishana nao taarifa ni Baraza la Mitihani la Taifa.
Na hapo tunahitaji taarifa kama vile kujua kama muombaji amepata ufaulu gani. Kwa hiyo kwa kutumia mifumo ya awali ya kutumia vyeti, tulipaswa kuchukua kile cheti na yamkini kuandika kutaka kuomba uthibitisho kutoka kwa baraza kama kweli yule mtu anachotuletea taarifa zile ni za kweli. Lakini kwa sasa kupitia GovESB unaweza ukazipata taarifa za mtu aliyepita katika mifumo yetu ya elimu ya sekondari moja kwa moja kutoka katika mfumo wa GovESB, na taarifa hizo zinakuwa zimechukuliwa moja kwa moja kutoka kanzidata ya Baraza la Taifa la Mitihani, na inakuwa ni taarifa za uhakika.
Sisi mifumo yetu inaonana, inawasiliana na GovESB. Sasa kama taasisi zinaweza kuwa zinaonana, inarahisisha sana kushare data, inarahisisha sana kujibu hoja au challenges au changamoto wanazopata wadau mbalimbali kwenye mifumo yetu, na sisi imetusaidia sana. Kwa mfano tuna taasisi hizo ndizo 1329. Kwa mifumo hii ni rahisi kujua kwamba taasisi zetu zinafanya nini. Kwa mifumo hii ni rahisi kama taasisi inakwama labda kwenye kitu fulani serikalini ikaweza kuwa connected kirahisi kupitia sisi kuconnect na government ESB.
Inatusaidia katika kuleta urahisi wa kutekeleza majukumu yetu na pia kupunguza gharama. Na sio hilo tu, lakini pia hata muda unaotumika katika kutekeleza majukumu hayo.